Naomba nizungumze na wawekezaji wa Tanzania. Naomba nizungumze na wafanyabiashara. Naomba nizungumze na wadau mbalimbali ambao wako tayari kuja kuwekeza Tanzania. Serikali imetekeleza jukumu lake la kujenga mazingira bora ya uwekezaji. Ni meli ambayo kweli inatumika kusafirisha watu na mizigo, lakini hapa tuitazame hii meli kwa jicho zaidi ya kusafirisha abiria na mizigo. Na waombeni ndugu zangu, meli hii tukiiona, cha kwanza tulione suluhisho la usafiri wa abiria na mizigo. Na waombeni sana tuone fursa muhimu na adhimu ya utalii. Serikali inategemea kuona utalii unakuwa kwa kasi kubwa hapa Mwanza, unakuwa kwa kasi kubwa Bukoba na kwingine. Watalii waje hapa Mwanza, watembelee maeneo mbalimbali ya utalii ya kanda ya Ziwa, waende Serengeti, waende Rubondo, waende Burigi Chato. Naomba kuambia, najua watalii wengi wanakwenda Serengeti, lakini nifichue siri ambayo haisemwi semwi sana. Kutokea Mwanza kwenda Serengeti ni jirani zaidi kuliko kutokea sehemu nyingine yoyote. Meli ipo, njooni tutumie. Mheshimiwa Rais anaimarisha uwanja wa ndege wa Mwanza. Ndege zinazokuja Mwanza ni kubwa. Mimi naishi Dodoma, makao makuu ya nchi. Kule tunakwenda kwa Bombardier. Mwanza inakuja Boeing 737-9 Max au zinakuja zile Airbus 220, ndege kubwa zinakuja hapa Mwanza. Ni kwa sababu Mwanza ni eneo la kimkakati. Kwa hivyo ndugu zangu mnaofanya biashara ya utalii, hakuna sababu ya kuogopa kufanya kazi Mwanza. Mimi nategemea katika kipindi kifupi tukija Mwanza hapa tuone ofisi na makampuni makubwa ya utalii yamekuja kuwekeza. Watu waingie kwenye hii meli. Humu kwenye hii meli, hii meli na madaraja mpaka executive royal kabisa. Kuna chumba humu ndani unalala kama umelala kwenye hoteli ya 5 star. Unatalii, unapunguza stress. Siku hizi kuna matatizo ya afya ya akili. Njoo usafiri na meli. Unakula zako meli, unatoka zako hapo unakwenda Bukoba, utakwenda Kisumu, utakwenda Port Bell huko, utakwenda wapi, unazunguka. Unakula maisha ndani ya hii meli. Utalala, utakunywa, utalala, utaamka. Wanaotaka kufunga ndoa utafunga ndoa humu ndani, utafanya sherehe, vipaimara, komyo ya kwanza na kila kitu unaweza kufanya ndani ya hii meli. Tutumie meli hii kiutalii.